Kinyago Tabata, uko sawa sawa?
Ya mambo aisee, niko vizuri, shwari kabisa.
Shwari. Usiku usiku ndugu yangu, Simba iliko upo.
Kama Simba iliko tupo, tunashindwa kufika Misri, lakini tumekuja kwa support. Tupo hapa Terminal 3, tumekuja kuisindikiza Simba Sports inaondoka kwenda kule Cairo Misri.
Mambo yako yapoje lakini?
Kama kawaida fresh.
Vile ambavyo mnyama alicheza dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, hauna hofu yoyote kule katika dimba gumu la Cairo International kule, japo mashabiki ni wale wale 30,000, nyinyi mlijaza uwanja lakini mkapoteza. Kwako wewe haikupi hofu kule katika mchezo huu wa marejeano dhidi ya Al Ahly?
Hapana, hainipi hofu kabisa. Naiamini Simba yangu, naiamini kikosi cha Simba, sina wasiwasi. Makosa yaliyotokea pale Lupaso yashapita, lakini uongozi kama uongozi au benchi la ufundi wameshaangalia wapi wameweka sawa mapema kabisa. Leo kikosi kama hivi kinaondoka usiku huu kuelekea Cairo, naamini pointi tatu muhimu tutapata. Ahly tunaenda kumuonyesha boli safi pale pale nyumbani kwake, pale pale Cairo.
Pale pale Cairo. Ni makosa yapi ulionaona ukasema Simba hicho alichokifanya kiboresha, pengine kule Misri mambo yatakuwa mazuri kwa upande wako?
Binafsi niliona Simba ilicheza safi kabisa, kiwango kikubwa, tulipata nafasi nyingi, ni vitu vidogo sana ambavyo tulikuwa tunashindwa, wachezaji wangu walikuwa wanashindwa kuvitumia. Wanafika kwenye 18 wanashindwa kuwa wakatili, wanapoteza mpira, wanapiga juu, wanashindwa kuwa ubunifu mdogo mdogo. Kama tumefika zaidi ya mara 10 kwenye lango la Ahly pale Lupaso. Mimi naona sina shida. Sisi naamini kwa kikosi changu uongozi wameshaweka sawa wachezaji na wachezaji wenyewe nadhani wamesharudia zile klipu walizokuwa katika ile mechi ya siku ile. Naamini wachezaji wamejua wapi walifanya makosa, wakina Kibu Dennis, wakina Chama, wakina Shabalala, wote kikosi kizima wataenda kuweka sawa kule Misri Cairo. Hilo mimi naliamini kabisa.
Hilo hilo naliamini.
Yaani sina shaka. Sina shaka.
Hilo hata wa usiku wa manane.
Hata ni mchezo kwa manane. Yaani hapa nimekuja kwa bashasha, na pia naamini wanavyorejea lazima waje na Ahly lazima apoteze kule, lazima waje na pointi tatu muhimu siku hiyo. Naamini hii Terminal 3 itajaa. Yaani hapa airport patafurika wana Simba tupu.
Sababu ni kama wamewakatia tamaa hivi.
Simba hapana, watu wamekatia tamaa, lakini Simba hii mimi sina shida. Naamini kabisa mapungufu yaliyotokea mechi ya kwanza wameyaona, uongozi wameona, wachezaji wenyewe wameona. Kwa hiyo kule wataenda kurekebisha, wataweka sawa. Tuiamini Simba, tuwasapoti, tusianze kuwabeza mashabiki. Tuwasapoti walikoenda, wakatuletea pointi tatu muhimu. Simba wakienda kumheshimu Ahly pale, naamini tutafanya vizuri Simba kabisa, wachezaji. Yani kwa ujumla tutaleta ushindi Tanzania mzuri kabisa bila shida.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya mijadala inaendelea katika mitandao ya kijamii kwa bwana, hao mashabiki wa Simba, oh mashabiki tumetengwa sisi, mbona Young Africans wamepata favor kutoka serikalini, japo ufafanuzi umetoka kwamba pia ombi la mnyama Simba Sports Club linafanyiwa kazi. Kwa upande wako wewe, kwako wewe umechukuliaje, na kwa upande wa ambao wanasema hayo, wewe una nini cha kuambia?
Kama mimi Kinyago Tabata nimeona kwanza naona kama ni ushamba. Kama serikali wamesapoti Yanga kwenda kuishangilia Yanga kule South Africa, ni chachu kama Mama Samia anavyofanya chachu zote siku zote. Kwenye goli anatoa pesa, anatoa milioni 5, milioni 10 hadi sasa. Kwa hiyo mimi naona ni chachu tu. Kwanza kutoa gari moja kwenda South Africa pale, mimi sijashangaa. Kwa hiyo hata wangepewa hata serikali hata wangeongeza gari zikawa hata 10, mashabiki wa Yanga wakasapoti klabu yao ya Yanga kule, kwa sababu inawakilisha nchi, sio inawakilisha klabu yao peke yake. Kwa hiyo mimi naona sio baya, nilikuwa ni nzuri Yanga, hata serikali ingeongeza hata gari, watu mashabiki wakasapoti timu yao, ushindi uje Tanzania. Kwa hiyo binafsi naona kama wanaozungumzia naona kama wanakosea. Twende kimpira, kama serikali imechangia kwa namna moja au nyingine kutusapoti wa Tanzania, timu zote zote zifanye vizuri. Kwa hiyo hizi doubt hizi naona watu wazipuuze. Kama leo Simba kwanza, kwa mfano hapa Mamelodi Sundowns hapa kwa nani South Africa. South Africa sio mbali, ni karibu sana kiasi kwamba mwenyewe naendesha pikipiki. Nani tenki zangu tatu tu za mafuta na uwezo kwenda.
Nikipiga full unatinga
Nikipiga full naenda South Africa na cheki boli narudi Dar es Salaam. Safi kabisa bila shida.
kuliko anaenda Misri.
Kuliko na Misri. Misri ni mbali sana. Kwa hiyo tuache maneno hapa na pale. Misri ni mbali. Serikali wana uwezo wa kufanya hiyo, lakini Misri ni mbali. Takriban ukichukua mchezaji mmoja kumpeleka kule kwenda na kurudi si pesa ndogo. Bora hizo pesa wala hata kutusaidia kwa wale mashabiki zetu ambao walipata ajali wako pale Muhimbili, wanazidi kupata matibabu, yale matibabu yakaenda pale. Lakini kusema kutoka hapa kuchukua washabiki kwenda Misri ni mbali sana. Mimi naamini uongozi, naamini serikali wanatupenda Simba na Yanga, wanapenda mpira, mipira yote kwa ujumla wanaipenda. Kwa hiyo na wanasapoti na wako tayari. Kwa hiyo binafsi mimi sishangai, naona Simba wakienda kule Cairo wakirudi na ushindi mkubwa hapa, Serikali hii haitasita kutoa tena hata magari zaidi hata 20 kuisupport Simba ikafanyaje iende sehemu ikashangilie mashabiki wakashangilie Simba yao. Kwa hiyo tukirudi na chochote toka Misri hapa Tanzania na viongozi wetu wa serikali watatoa magari ya kutosha tu. Ikiwezekana mama yetu Mama Samia hana shida, hata ndege anaweza akatoa kwa Tanzania tukasupport klabu yetu. Kwa hiyo mimi naona haya mijadala hii ife tu, ipuuzwe. Yanga ameenda kuisupport timu yake kwa sababu ya mafanikio ya Tanzania kwa ujumla. Simba imeenda kule kwa sababu ya mafanikio yetu. Kwa hiyo mimi naona tubeze, tuachane hayo malongolongo za hapa na pale. Viongozi wetu wapo nyuma yetu, wako mbele yetu, wanatusupport wote wa Tanzania, tukawakilishe klabu zetu na taifa kwa ujumla.
Kinyago, tumalizie, unaona nafasi ya mtani wako pia kwenda kupata matokeo mazuri?
Huu ni mpira wa miguu, mpira wa miguu bwana hautabiriki. Ali nani Yanga yuko vizuri kwenye ligi kuu na pia ameenda vizuri kwa haraka kwenye ligi ya mabingwa na shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini kule anakoenda anaweza akafanya vizuri kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Siwezi kumwombea mabaya kwa sababu ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini akipambana kule anaweza akafanya vizuri, akienda kule endelea cha msingi akifika mheshimu Mamelodi kama kawaida, amheshimu kwa sababu ameshatoka sare na kule akamheshimu, akimheshimu na asimheshimu sana na ajitolea atafute chochote. Akienda kusema apake basi tu atafungwa hata goli 5. Kwa hiyo akapambane arudi na chochote hapa. Kwa hiyo mimi kama mzalendo, kama Mtanzania, nawaombea Yanga wakafanye vizuri huko, warudishe ushindi, na sisi kule tukapambane turudishe ushindi, taifa letu lizidi kusonga mbele na ligi yetu ionekane kweli ina ubora kuliko Yanga kule akaenda akapoteza 5 na siku ile tukapoteza kule ikawa itakuwa changamoto. Kwa hiyo ligi yetu itakuwa basi ni ya maneno tu, sio ya vitendo. Kwa hiyo binafsi naombea heri Yanga wapambane huko, Simba yangu binafsi pia naiombea mafanikio mema huko, naamini tutarudisha chochote. Hatuwezi timu zote mbili haziwezi kurudi patupu hapa Tanzania, lazima turudishe chochote. Mimi nadhani yoyote atakayerudi na chochote, wote tuje tumsupport kama Watanzania. Tukiacha ule utofauti wetu, tuje tumsupport yoyote kama Simba kama Yanga ataleta chochote, tuje tuwasupport kama Watanzania. Baada hapo tutaendelea na ligi yetu, uhasama wetu wa ligi utaendelea, maisha yataendelea kama Kenya.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana, shukrani.